Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, mara kwa mara huwa tunapenda kuwaambia kwamba jambo la kuwarudi watu wazushi jambo ambalo linawaumiza sana watu wazushi. Hata kama mkaona wanazungumza sana, wanaongea sana, lakini inapopatikana bishara au cheche kutomba wao wanatakiwa wajibiwe, basi wanakuwa wanahaha sana watu wazushi katika hilo. Na hapa ndo tunafahamu yale maneno ambayo mara kwa mara tunapenda kuyasema ya Sheikh Ahmad an-Najmi rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema kuwa manhajur rudud manhajun mu'tabarun 'inda salaf. Manhaji hii ya watu kuradiana na kufanya radi ni manhaji ambayo yenye kuzingatiwa kwa salaf. Wao walikuwa manhaji hii kwao ni jambo lenye kuzingatiwa, ni jambo la kawaida. La yakhsha minhu illa sahibu hawa au dhaifun fil ilm, haiogopi manhaji hiyo au haogopi jambo hilo la rududi isipokuwa mtu ambaye ni mwa matamanio au mtu ambaye ana udhaifu katika elimu. Katika siku tatu zilizopita ilitangazwa tangazo la Sheikh Jamada Allah muhifadhi, ambalo kwa ishara tu ameashiria kwamba anataka kufanya raddi. Ameita tangazo lake au raddi yake kuwa ni ar-raddul muhriqu ala al-hadhayani al-mufrid, kwa maana radi yenye kuunguza juu ya mropokaji al-mufrid aliyechupa mipaka. Ukiangalia radi, huyu mtu mwenyewe mpaka sasa amefichwa na Sheikh Jamada, labda na wale wanaoshirikiana nao ndio wanafahamu mpaka sasa huyu mtu ni nani, mropokaji aliyechupa mipaka. Lakini cha ajabu mimi nimekuja kushangaa kumuona Muhammad Bachu akawatoa wapotofu wote, watu wa bid'a wote, akajiweka yeye, kwa maana kwamba bango limeandikwa yeye ndo anayekusudiwa. Anasema sababu ya kujihisi yeye kwamba ametumiwa lile bango mara nyingi. Bango hata mimi nimetumiwa mara nyingi, mbona sijihisi mimi? Watu wengi tu wametumiwa mara nyingi lile bango, lakini watu hawajajihisi kwamba ni wao ndo ambao wanakusudiwa kufanywa radi. Sasa wewe kitu gani Muhammad Bachu kimekufanya uhisi kwamba wewe ndo ambaye unakusudiwa kufanyiwa ile radi? Kwa bila shaka utaona kwamba namna anavyoshowasho huyu kijana na anaposikia swala la radi anakuwa na hofu sana Muhammad Bachu ya kujibiwa juu ya batili zake. Unajua huyu mtu anazungumza sana, anaropoka sana, na mambo mengi anayoropoka haelewi anazungumza kitu gani. Lakini pia ananitia mashaka katika kusoma kwake ile neno la Kiarabu ar-raddul muhriq ala al-hadhayani al-mufrid. Alipofika hapa neno ala al-hadhayani akataka kutia mashaka, mropokaji ndo hadhayani, yani kama vile anashangaa kutumiwa neno hadhayani kwa maana ya mropokaji. Ndio maana sisi tunamwambia siku zote Muhammad Bachu, wewe unatakiwa usome, bado vyuo vinasomesha watu wanasoma. Ili neno mbona neno la kawaida na kwenye Kiarabu liko na maana yake ni yeye mropokaji. Sasa wewe mpaka unatilia mashaka kwamba ala alhadhayani, hadhayani ndio mropokaji, sijui. Sasa maneno haya yanaonyesha kwamba hajui neno hili maana yake ni nini. Sasa hadhayan, ukiambiwa Waarabu wakisema istaghraqa fi hadhayan, yani wakisema hivyo Waarabu istaghraqa fi hadhayan, yani wanasema atakalumu min ghairi wa'yin wal istirsal fihi limaradhin au ghairihi, ni mtu kuzungumza bila kuchunga, yani achungi kile anachokizungumza, sawa eh? Naam. Na ile hali ya istirsal ambayo inapatikana kwa sababu ya maradhi au ghairihi, au kitu kisicho maradhi, mtu anachanganyikiwa Anazungumza maneno haelewi, amevuta bangi, anazungumza maneno. Hii ndio inaitwa hadhayan, na ndio maana ya uropokaji. Mtu anazungumza maneno lakini haelewi anazungumza maneno gani. Na wengine wakatafsiri al-hadhayan kwamba ni ittirabu aqliyun muaqqatun yatamayazu bi ikhtilati ahwali alwa'i. Zote hizi maana ukiangalia Waarabu hapo wanazungumza maneno kama haya. Au ukiambiwa labda hadha fulan, hadha fulan hadhiyan wa hadhayan, anasema takallama bighairi ma'qulin limaradhin au ghairihi fahuwa hadhin, wa hadha'u yuqalu hadha fulanun bishay idha dhakarahu fi hadhayanihi. Sawa, eh? Kwa hiyo ni maneno ya kawaida ambapo mtu anayazungumza. Hii ya chini ni maana nyingine ambayo maana yake pia inafanana na hii ya juu. Kwa maneno haya ni maneno ya kawaida, yapo katika kamusi za Kiarabu. Neno al-hadhayan kwa maana ya mropokaji ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo utakapokuwa ukijibu usijiingize hapa, utakuwa umejidhalilisha kwa wao wanaokufuatilia YouTube, wenzako ambao hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo hili neno liko sawa. Sisi tunamsubiri tu Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi, ambainishe huyo mropokaji aliyopambaka ni nani, tumjue kwanza, alafu tukishamjua tutajua tunafanyaje baada ya kumjua. Lakini sasa wewe ukae kimya, kwa sababu wapotoshaji katika nchi ni wengi. Sasa ukishaambiwa mropokaji, wewe ukawatoa wote kina Esco Diwani, ukawatoa kina Mazinge, ukawatoa ukajiweka wewe pale, dalili kwamba ushajua cheo chako kwamba wewe ni mropokaji. Ukikaa YouTube wewe kazi yako ni kuropoka, unapiga picha na vitabu vingi pale. Kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalu alqaumi alladhina. Kwa hiyo utamaliza mwenyewe, unakaa na vitabu na uelewi ndani yake vimeandikwa kitu gani. Sasa hili jambo lingine ambalo la ajabu, lakini jambo lingine la mwisho sifanye radi hapa, hatua tanbii tufupi kwa Muhammad Bachu, namtahadharisha kwa hilo ambalo ametaka kulifanya. Anasema hivi, amepanga kuja, anasema kwamba radi ikitoka Alhamisi na Ijumaa kama sijakosea, ataiacha Jumamosi na Jumapili, alafu Jumatatu yeye anaanza kujibu. Hapa tu maneno yake haya machache aliyozungumza kwamba radi ikitoka Alhamisi na Ijumaa, alafu yeye anaanza kujibu kuanzia Jumatatu na Jumanne, dalili kwamba huyu bwana hakusudi dini, kwa sababu unapanga kujibu kitu ambacho hujui umekosolewa wapi na hujui je, utakapokosolewa umekosolewa katika haki au katika batili, kwa sababu kila mtu katika sisi anaradiwa, inachukuliwa kauli yake na kuradiwa na kuachwa, isipokuwa mwenye kaburi hili akikusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapanga kujibu kitu ambacho hujakisikia bado na hujakijua bado kitazungumzwa nini, na hujajua utakosolewa wapi, utakakosolewa katika haki au katika batili. Lakini wewe itakavyokuwa vyovyote vile umepanga kujibu tu, dalili kwamba wewe ukusudii dini na kusudia mapambano. Sasa kama hali ndio iko hivyo unakusudia mapambano, utapambana na nani sasa? Utapambana na nani sasa? Kwa sababu watu wanakufikishia wewe haki kwamba hii ni haki, hii ni batil, usifanye hivi, na watakunukulia maneno na wachoni, wakati mwingine pia kitabu cha Allah, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kalamu ahli ilmi. Unatakiwa ukae usikilize, uangalie umekosolewa kwa haki, basi urudishe shukrani kwa kukosoa. Umekosolewa kwa batil, basi unaweza kujibu baada ya kuona kwamba umekosolewa kwa batil, lakini usipange kujibu kitu ambacho mpaka sasa hujajua unakosolewa katika haki au katika batil. Lakini sisi tunafahamu kwamba manhaji hii ya rudud watu wengi wanaihofia sana, kama alivyosema Sheikh Ahmad an-Najmi, tumesoma maneno yake, manhaju rudud manhajun mu'tabarun 'inda salaf la yakhsha minhu illa sahibu hawa au dhaifun fil ilmi. Hawa ndio watu ambao wanaogopa manhaji hii. Mtu wa matamanio akitangaziwa tu bango la rududi, basi utaona nao mnafahamu. Lakini pia mtu ambaye ni dhaifu katika ilmu, masadiri zake ni dhaifa, sehemu zake ambazo yeye vyanzo vyake anachukulia marejeo katika kurejea huko ni dhaifa, au anafanya talbisi katika masadiri hizo, basi watu kama hao wakiambiwa watajibiwa huwa wanahaha kwanza wao, na ndio maana neno likitupwa tu basi wao ndio wanadhani kwamba ndio wanahusika. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila ukelele wao wanahesabu kwamba unawahusu wao. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanahesabu kila ukelele unaopigwa kwamba wao, kila sauti kitoka tu basi yeye ndo anaitwa, kila neno likizungumzwa basi yeye ndo anahusika. Hawa watu Allah anasema humul adu, hawa ni maadui, fahdharuhum, wajihadhari nao, watu wenye hii sifa ya Kuhesabu kila ukelele unaoitwa kuwa ni wao. Ukisema mtu amenifanya mimi ni mnafiki kwa sababu anasema hapana. Sio hivyo bwana. Al-ibratu bil umumi la bi khususi sabab. Kwa hiyo insha Allah tunawahimiza ikhwa wote masalafi, watu wasikilize rududi hizi zitakazofanywa na Sheikh Jamada au zilizofanywa na Sheikh Jamada, Allah amuhifadhi, na tumjue huyo mlopokaji aliyochupa mipaka ni nani. Kama itakuwa ni Muhammad Bachu, basi itakuwa ni neema kubwa kwamba yeye mwenyewe amejijua kwamba ni mropokaji. Kwa hiyo kabla radi haijatoka ile kodi ameifungua mwenyewe, na kama atakuwa ni mtu mwingine, basi pia ni vizuri tukasikiliza kwa ajili ya kuendelea kupata faida na kuwajua waliopinda wengine. Wallahu yatawalla sarair. Wa naqifu huna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.